Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante. Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Ukishaona tu kwenye kile unachofundishwa Yesu anapoteza nafasi yake, anza kuweka kiulizo. Usijaribu kunikasirikia. Shetani kwenye roho ya udanganyifu anajaribu kukubadilishia Yesu bila wewe mwenye kujua. Kuna kitu kingine kinachukua nafasi yako ya lango, kinakuwa lango. Kuna kitu kingine kinachukua nafasi yake ya njia, kinakuwa njia yako. Kuna kitu kingine kinachukua nafasi ya kweli, ndio inakuwa kweli yako, lakini sio kweli halisi. Na kuna kitu kingine kinachukua aina ya maisha ambayo unaona haya ndio yenyewe, na uzima wa milele sio wenyewe, na unaishi na unaona uko sawa. Hizi ni siku za mwisho, watu wa Mungu. Hizi ni siku za mwisho. Wakati nilipokuwa naokoka na Mungu alinitoa kwenye mwili huu, nikaenda huko juu na nikakutana na malaika kadhaa walionipokea. Nikapelekwa mahali Musa yuko, tukasalimiana. Usiniulize nilimjuaje, niliambiwa. Nikatolewa mahali Musa alipokuwa, nikapelekwa mahali malaika walikuwa wengi, alafu Yesu akatokea. Alinieleza vitu vingi vingi sana, na wakati huo nilikuwa naumwa sana. Alafu akaniambia rudi duniani. Ndicho alichoniambia, rudi duniani, waambie watu kwamba mimi ni karibu kurudi. Sitakuja kuchukua makanisa ambayo ni majengo, nitakuja kuchukua roho za watu zilizopondeka na kunikiri na kunipokea kama mwokozi wao. Kwa aliponipa huo ujumbe, ghafla nikajikuta niko kitandani. Usije ukafikiri nilifurahi. Wewe unafikiri mchezo kutolewa mbinguni unarudishwa huku kwa ajili ya kazi tu, uje ufanye kazi. Kwa hiyo ninapokuambia Yesu anarudi, sitanii. Biblia imeandika, kwa hiyo sio lazima uamini maono niliyoona mimi. Biblia imeandika, wewe amini Biblia. Yesu anarudi. Mimi nakueleza kitu nilichokutana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanauliza sisi je, tutapataje kupona? Maana yake kuna hatari. Inamaanisha Yesu akitokea saa hii, maana hatujui siku wala saa. Akitokea saa hii, huna Yesu ndani yako, huendi. Huendi. Unabaki. Ni hasara kubwa. Ni hasara kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tupate nafasi ya kuomba hapa.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.